Kutakuwa na chochote cha kuweza kuongea kwa sababu unajua issue yoyote ikiwa bado iko kwenye mikono ya kisheria unaiacha kwanza sheria ifanye kazi yake. BASATA bado wanaweza kuitolea maamuzi, ni kuongelea ni BASATA wenyewe kwa mpaka sasa hivi, kwa sababu mimi sijaambiwa chochote. Umeelewa vizuri?
Mazungumzo yenu yalikuwa
So siwezi kuzungumzia mazungumzo ya kikao cha ndani nije niongee hapa, haiwezekani. So cha msingi na cha muhimu, BASATA wanao maafisa habari wao na kila kitu, wao ndo wana mamlaka, sababu mpaka sasa hivi bado wao ndo wana mamlaka ya kuongea kuhusiana na swala hili.
Lakini kuna chanzo ambacho pia wamekuitia, I think watakuwa wamekwambia ndani.
Vyanzo ni vingi, chanzo sio kimoja. Nikianza kuvitaja hapa tamaliza na nini. Na mimi sasa hivi nimeitwa Central, naenda Central Police kwa ajili ya kwenda kujibu mashtaka mengine. So kama tunaweza twendeni Central kule sasa ndo kuna kujimimina huku BASATA tuachie wazee. BASATA tuachie wazee wenyewe.
Na Central umeitiwa nini Baba Levo?
Central ni mambo nimeambiwa tumeshtakiwa na mambo ya Harmonize. Na kwa kweli kule naenda kumtaja Kalima Story kwa sababu ndo habari zake, mimi nilipata habari kupitia yeye. Sasa kwa nini hayupo kwenye mtandao? Naomba reception hapo nipate barua yangu.
Sasa Baba Levo, Baba Levo, leo kichwa cha habari leo kitakuwaje?
Reception ni wapi? Kichwa cha habari kinasema Baba Levo apata muhaho ahaha.
Baba Levo.
Sasa hivi ataweka wapi sura yake? So amefanya kitu kibaya sana, na sisi kama mashabiki kindakindaki wa Kajala hatuwezi kukubaliana na hichi kitu, hatukubaliani nacho. Yeah.
Ukiangalia zile chati kuna watu wanasema kama zimetengenezwa, yani Rayvanny ametengeneza kwa sababu ya kulipa kisasi kwa Harmonize ambacho alifanyiwa. Zile chati ni za kweli? Rayvanny amezipewa na nani? Pia watu wanajiuliza hilo.
Kutengeneza chati ni makosa kisheria. Kumsingizia mtu chati ni makosa kisheria. Rayvanny sio haka. Haja hack account ya Paula wala ya Harmonize. Ina maana kivyo vyote vile, kwa sababu Harmonize hawezi kumtumia Rayvanny, atakuwa ametumiwa na Paula. Ni Paula yule.
Wana mahusiano ya karibu sana.
Yule atakuwa ni Paula. Sasa kama Paula ameamua kuweka hivyo, ina maana tafsiri yake ni kwamba Harmonize hatakwi. Sasa kama hutaki, wewe mtu umemtongoza, haja kukubalia, ushamtumia na utupu na kila kitu. Si usubirie ukubaliwe jamani. Si usubirie ukubaliwe. That is.
Lakini Mange Kimambi leo ameonekana ni mtu ambaye baada ya kuona chati yeye amesema.
Mange Kimambi alishindwa bato na Shilole juzi kati hapo. Ko amepunguza ubora. Sisi wote tulikuwa na mkubali, lakini amepungua ubora. Alipanda bato na Shilole nadhani juzi juzi unakumbuka hapa tukaona alichemka. So sasa hivi hatumwamini tena Mange Kimambi. Kwa sisi ni bora hata tunaendaga kule kuangalia yule kigogo. Yeah, tunaona hamna kitu. That is yeah.
Unahisi ni kwa nini Rayvanny ameamua kuvujisha hizo chats?
Ni kwa sababu Harmonize ali play part ya kumchafua yeye kwa serikali na kwa mashabiki wake yeye alipopata tatizo. So that's why tunasema hii ni GG. Au sio bana? The same ulichokifanya na yeye alichokifanya na yeye ndo kakifanya kile kile. Sasa ukiniambia, nikikwambia ulichoniambia usiseme na kutukana. Au sio bana? Kwa sababu ndivyo ulivyoniambia wewe mimi. So alichokifanya kwa mimi naona yuko right, yuko sawa sawa, na kama kuna vitu vingine ma voice note na kila kitu amwage mzigo ili tuendelee kuamini kile ambacho yeye anakisema. That is for me, I'm happy for that. Niko vizuri sana.
Na mahusiano ya Rayvanny pamoja na Paula, unaweza ukatuambia labda, kwa sababu mpaka kufikia kupewa hizo chats inamaanisha kuna mahusiano zaidi ya hapo.
Inawezekana bado wanapendana, na mimi ushauri wangu kama nilivyosema mwanzo, mtoto apelekwe, kama ni mtoto apelekwe shule, chuo, Asome chuo, amalize chuo, waoane. Yeah, waoane. Yes. Hiyo sio mbaya kwa sababu Rayvanny ni tajiri sasa hivi, amepokea zaidi ya bilioni 1.9, milioni 1900, milioni 1900 Rayvanny amelipwa na wale mziki. So Paula atakuwa amejipatia mme tajiri, au sio bana? Yeah. Yes. Ah, yeah. Hiyo sio mbaya.
Wewe unabariki mahusiano.
Na bariki waendelee.
Wewe bariki, unabariki nini?
Ukiwezekana wazae na mtoto. Rayvanny na Paula.
Wanaendana.
Wanaendana, wanafanana, kama wameweza kuvujishiana mpaka hizo posti na kila kitu, chatting na nini na nini, mahusiano yako ngangali.
Turudi kwenye vitu serious kidogo. Nijuze kuhusiana na namna ambavyo unatazama mwenendo wa hizi drama zinavyoendelea kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nini athari kubwa ambazo wewe kama Baba Levo unaona, na pengine labda ungeshauri hizi ziondolewe na kutafuta njia nyingine sahihi ya kufanya muziki uende mbele zaidi?
Hizi zinabidi ziendelee. Drama inabidi ziendelee kwa sababu kama ukinichafua afu ukataka eti hapo hapo ndo ziishie hapo hapo, subiri nikurudishie, au sio bana? Alafu ndo tukubaliane sasa, tukae chini. Moja kati ya vitu vinafanya wanamuziki wanaendelea kufuatiliwa na kila kitu ni pamoja na drama, kama ni za ukweli, sio vitu vya kusingiziana, vitu vya uongo, sio chuki. Kama ni vitu vya ukweli, leta tukemee. Au sio bwana, fulani kafanya hivi, tutakemea. Sisi kwa mfano kama sasa hivi sisi kama mashabiki wa Kajala tunakemea kitendo cha Harmonize kutaka kumtongoza mtoto wa Kajala. Hatufurahishwi kwa sababu walikuwa na mahusiano, tulikuwa tunafurahia mahusiano yao. Sisi mashabiki wa Kajala tulikuwa tunafurahia, lakini this time tumekasirishwa na hichi kilichotokea. Yeah.
Tumeona athari nyingi zinazotokana na mabifu ya namna hii. Kuna watu ambao walifikia hatua mbaya sana, na kuna historia ambazo zinawataja baadhi ya watu hata kuuana kutokana na mianzo kama hii hii. Wewe umesema ni sehemu ya shabiki wa Kajala na unafurahishwa na kinachotokea. Nini fikra zako, wapi fikra zako zilipo kuhusiana na madhara ambayo pengine yanaweza kujitokeza kutokana na bifu hizi?
Kila biashara ina madhara. Hata kucheka sana unaweza ukacheka ukapitilizia huko huko. Au sio bana? Mimi ninachokisema, kama kitu ni cha ukweli kiwekwe wazi. Kitu ambacho kinaweza kusababisha chuki ni kumsingizia mtu vitu vya uongo. Hiyo ndio inaweza kuleta madhara makubwa. Lakini kama kitu ni cha ukweli kiwekwe wazi, tuone imekuwaje. Tutapataje habari za mastaa kama havisanuki kama hivi? Tungejuaje kama Harmonize amemtongoza Paula? Vingekuwa viko huko huko na sisi tukijua tunaona kumbe ni mtu wa hovyo. Tungejuaje? So that is, acha vitu viendelee. Mimi naona hizi drama ziendelee kwa sababu zinakuza mziki na zinawaonesha mashabiki upande wa pili wa mastaa ambao wanawafuatilia. Kama ni mtu wa hovyo, kama Rayvanny alitembea na mwanafunzi, inajulikana kabisa ni mtu wa kutembea na wanafunzi. Huyu kama ni mtu wa kutuma mambo ya porno movie, inaonekana kabisa huyu ni bwana mapono, ni mtu wa pono. Sasa tunakuwa mnajua.